Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Isizidi dakika 10, eh?
Sawa. Sheikh amefanya bahthi nyingi sana, lakini siku moja Sheikh wetu katika bahthi ambazo alizifanya ni bahthi ambazo zilizalikana kutokana na maswali mawili ambayo aliwahi kuulizwa na moja ya waumini. Sheikh aliulizwa swali la kwanza ambalo sisi tumetafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Je, mume kumwingilia mke wake anayenyonyesha ni haramu? Na je, imekuja hadithi inayojulisha uharamu wa jambo hilo? Swali la pili, je, azlu ni haramu, kwa maana kumwaga manii nje ya kizazi cha mke? Jawabu la swali la kwanza, imekuja hadithi sahihi katika kitabu cha Sahihu Muslim, hadithi ya 1443 ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laqad hamamtu an anha anil ghilati hatta dhakartu anna ar-ruma wa farisa yasnauna dhalika fala yadhurru auladahum. Niliazimia nikataze alghila, nikakumbuka kuwa Waroma na Wafaris wanafanya hivyo na hilo haliwadhuru watoto wao. Imamu An-Nawawi Allah mrehemu, alipokuwa akifafanua hadithi hii anasema, wanawazuoni wametofautiana katika kusudi la neno alghila katika hii hadithi. Amesema Imamu Malik katika kitabu chake cha Muwatta, na pia kasema Al-Asma'i na wengineo katika watu wenye fani ya lugha ya Kiarabu kuwa alghila ni mtu kumwingilia mkeo akiwa ananyonyesha, akiwa katika kipindi cha kunyonyesha. Lakini pia na amesema Ibn As-Sikit, alghila ni mwanamke kunyonyesha akiwa na ujauzito. Lakini kauli ya kwanza ndiyo kauli iliyokuwa na nguvu. Wamesema wanazuoni kuwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuazimia kwake kulikataza hilo, alikuwa akiogopea mtoto anayenyonya kupata madhara. Na wauguzi ama matabibu wanasema, na katika hadithi hiyo inaonyesha kufaa alghila, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulikataza hilo na amebainisha sababu ya kutolikataza. Na amesema vile vile Ibn al-Qayyim Allah mrehemu, lau yangekuwa madhara hayo yanampata mtoto, basi wangeshiriki katika madhara hayo watoto wengi. Na haya mataifa makubwa mawili, Roma na Faris, wanafanya hivyo wala hakuna madhara kwa watoto wao. Ila chukua tahadhari, mama anayenyonyesha anapobeba ujauzito amzuie mtoto kunyonya na amtafute mtu mwingine amnyonyeshe mwanaye, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Tuhfatul Maulud akasema ichukuliwe tahadhari kuwa mtoto asinyonye kwa mama yake ambaye amebeba ujauzito na atafutwe mtu mwingine amnyonyeshe. Hilo lilikuwa ni jawabu la suali la kwanza.